Afadhali mama mboga anatajwa, lakini wanajua kali hawatajwi. Ikitajwa mama mboga sio kama umetaja jua kali. Mama mboga na tuktuk wale na bajaji wale ni biashara nyingine, na sisi kama wanajua kali ni biashara nyingine. Tunataka tukumbukwe, na vile vile hizi kazi ambazo zimeanza kutolewa tufikiriwe zaidi, maanake tunasikia kuna miradi mingi imekuja, lakini sisi wanajua.
Changamoto nyingine yenye tunapitana nayo ni in terms of devices. Ndiyo najua serikali inajitahidi kupitia Konza Technopolis kuestablish zile tunaita Jitume Centers. Hapa Kilifi County nikiongelea, najua tuko na mbili so far pale Godoma TTI na Weru. Ninaweza sema zile centers hazitoshi. Kilifi County is very vast. Vijana wanataka hizi devices and if possible, najua rais wetu wakati akicampaign alisema walikuwa kuna program yenye walikuwa wataleta zile tunaita subsidized digital devices kama smartphones and computers. Vijana wetu wanakuwa exploited na wale watu wa simu za lipa mdogo mdogo. Hiyo pia inafaa iangaliwe, tupate zile devices zenye wanaweza wakapata za bei nafuu, kwa sababu wakipata training, ndio najua serikali inang'ang'ana, but kama hawana infrastructure tutakuwa tunafanya kazi bure. At the end of the day hawata join the gig economy, so the creativity tutaipoteza pale katikati.
Labda mmerealize ya kwamba hatujengi tu nyumba. Unajua mahali watu wanaishi ni complete ecosystem. Tunajiuliza, okay, yule mtu anakuja kuishi hapa atakuwa na watoto, wale watoto wanafaa kwenda shule. Tunajenga kindergarten inside the estate. Sijui kama mnajua hiyo. Ile every estate tunajenga ya affordable, tunajenga kindergarten pale ndani. Alafu tunajiuliza mtoto akimaliza PP2 anaenda wapi? Ikiwa shule ile ya primary iko mbali kama vile Teso iko, vile Teso tumeassess, tumeona lazima tujenge primary school nyingine, kwa sababu ni supporting infrastructure. Utasikia media wanasema, oh, serikali imejenga shule. Si shule, ni ecosystem ya wale watu ambao wanaishi pale. Tuna make sure maisha yao iko complete. In some cases, in most cases actually, tunajenga hata mahospitali ndani ya estate kama Mtwapa, kwa sababu ni manyumba mengi 2500, tunajenga hospitali ndani ya ile estate ya Mtwapa, kwa sababu lazima uangalie hali ya huyu mtu ambaye anaishi pale, akigonjeka anaenda wapi? Ya? Shule iko wapi? Soko, kuna soko karibu. Soko tunajenga karibu na inakuja under urban, si kwa media, watu wa media, si under levy ya affordable, inakuja under urban. Kuna pesa imetengwa ya urban development.
Ninasimamia idara ya masomo, walimu. Asanteni sana na karibuni.
Kwanza mkutano wetu wa leo. Once again, good morning. Ministries, departments and agencies implementing priority projects and programs identified as is enshrined in our constitution, which defines public participation as. Before I conclude, I think people-centered projects, and we will not achieve in a very open way, in a very honest way, so that we can. I want to declare our today's session officially.
Huko tunamaliza ku identify the site na tutengeneze hiyo market. So those are the roads. Lala Imekuwa shida, tumeongeza hata polisi kwa sababu ya population ya wanafunzi ni wengi sana. Wale
Tukiamaanisha Kilifi Water, Malindi Water ambao wako chini ya watu zaidi ya 100,000 ukiongeza maji. Of course, it's not only the projected project ambayo sasa
Wakati huu
pande hii ya Kilifi. So kwa sababu ya wakati na kwa sababu upon completion of that project, Coast Water will be the operator.
Hata mlemavu amegusiwa na amewekwa wapi katika serikali hii tulionayo? Mimi ningetaka nijibiwe, sisi walemavu tuko wapi katika hii serikali?
We have 9 sub-counties, 9 sub-counties with 7 constituencies. All the 9 sub-counties are represented here.
Ningetaka kuomba kupitia Bwana PS, our president amekuwa kichampions empowerment ya cooperatives, na sisi kama Kilifi County, Mheshimiwa our president akikuja huku tunakuomba pia aweze kuweza kutushika mkono, kwa sababu tunaona katika the larger Central, Western and even Rift Valley akienda kule anaweza kuempower zile cooperatives, na zile cooperatives zikiwa empowered, kwa sababu they have members, they are able to lobby even for the community.
So otherwise in Kilifi, sir, we are doing very well. That is why we are with the public here. We are doing a review. We are discussing with them the progress, what is going on, what are the challenges we are facing, and then also we are preparing them to own these projects. For example, the affordable housing. That's why we have our affordable housing officer, the director for the county, is going to explain to them how to acquire the houses when they are ready.
Sisi kama judiciary tunaendelea kufanya ile kitu inaitwa transformation, ya kwamba tunaangalia justice kutokana na upande wa wananchi, hatuangalii kutokana na upande wetu, na tunajiuliza maswali, ni nini tunaweza fanya ili mwananchi wa kawaida mwenye ako pande ya Malindi, ako Mtwapa ama sehemu ingine ajisikie ya kwamba anaweza pata haki ama anaweza shughulikiwa kwa mahakama jinsi ambavyo inafaa bila kuona ni kama anadhulumiwa. Ya kwamba tuko na kitu tunaita e-filing system. Hii ni kuwezesha mtu kufile kesi yake electronically. Sio lazima siku hizi uende pale kwa mahakama, siku hizi hata unaweza.
KMTC Kilifi, for now tuko na capacity ya wanafunzi 1,100 and our bed capacity is 140 students. Of late tulipata wageni na wakaja waka-identify mahali kwa kujenga affordable houses. Tulikuwa tumeona kama shida ya KMTC kwa upande huo imefika mwisho. But hata katika ripoti hii ya leo I expected kusikia kwamba KMTC ni miongoni mwao, bearing in mind that we are health institutions na wanafunzi wetu mara nyingi wanatoka hospitali usiku wakati wa practicum zao wakielekea manyumbani, na unapata wale wanafunzi hasa wakati huu ambapo serikali sana inahimiza mambo ya masomo, unapata wanafunzi ni wengi ambao wameenroll katika programs na wengine katika hali yao ya kimisingi ya maisha, wengi wao wako chini. Sasa nyumba zingine za nje, hostel za nje, they are too expensive, considering ukiangalia za serikali hizo kidogo tuko nazo, they are very affordable. Kwa hivyo ilikuwa ni ombi yangu Bwana Moses, as you consider others, pia utukumbuke kama KMTC, na hasa wakati kama huu ambapo tunatarajia kuongeza programs, tunatarajia wanafunzi watakuwa wamezidi kuliko hiyo 1100 by September, ili tukaweza kufanya wanafunzi wetu wakakaa katika hali ya usalama.
KIPES ni project yenye tunafanya in conjunction with the county governments. We are doing it on a 50-50 basis. Budget, initial budget ni 500 million. So county governments wanatoa 250 million. State Management for Industry tunatoa 250 million.
Now, the counties were clustered into phases. Unfortunately, Kilifi is in phase 2. It's not in phase 1. Now, phase 2 counties bado hatujawapea pesa. But now we have factored for their money in the next financial year. The Kilifi County and Aggregation Industrial Parks, or Park, iko pale Sabaki Ward. I think there is land somewhere ya Moi University. Ukipita around Sabaki River, iko hapo. That's where the county walipata land. The agreement between us na counties ilikuwa counties watafute land about 100 acres, kwa sababu huu ni mradi utaenda for a long period of time in phases.
As you are aware, we are here as members of the national government on two issues. One, validation of national government projects, and two, stakeholders engagement, or what you call citizen engagement. The purpose is to have people-centered project. We want to make sure that we work with the people right from the inception stage of the project, actually right from the project identification, project implementation, and project exit. And the objective is to inculcate ownership in the people so as to have sustainability in running of national government projects. Of course, this is a continuous process because as we undertake these projects, we learn lessons on how we carry out national government projects so that we address any challenge, any bottlenecks faced on the way. Of course, we are developing whole government approach so as to reduce issues of duplication, inefficiencies, and make sure that the people are at the center of all the running of the projects.
The proceedings of this meeting today are informed by the status of 51 priority projects and programs identified for their high impact in furthering the people's needs in line with the better objectives, including bringing down the cost of living, eradicating hunger, creating jobs, expanding the tax base, improving foreign exchange balances, and fostering inclusive growth. These projects and programs have been subjected to a robust process of verification and validation carried out across all regions by government multi-agency team. Therefore, the purpose of our gathering here today is to receive your evidence-based feedback. We want to hear from you on how you see the implementation of each of the projects and programs being implemented in your local areas and the impact you feel as a beneficiary. That way, it will help us learn lessons, improve on it, so as to deliver better to the wananchi. We are interested to hear. This event is one in a series being organized across all regions in the country by the State Department of National Government Coordination in the Office of the Prime Cabinet Secretary and the National Government Administration Officers under the Office of Interior and National Administration. It involves all ministries, departments and agencies implementing priority projects and programs identified as key in enabling the government to deliver on its promises to the people through the bottom-up transformation economic agenda. Basically, we will figure out any existing bottlenecks in the key projects and programs the national government is implementing, and we will use the lessons learned to improve implementation of future national government projects. That way, Once again, let me reiterate, it is your turn to give your views in an open way, in an honest way, in a transparent manner, so that the same is used to improve national government projects. And once national government projects, by extension, it will improve our lives and livelihood.
Swala la usalama katika zile affordable housing wakati zinawekwa wamelipangia namna gani? Maana tumeambiwa kwamba kutakuwa shule, kutakuwa hizo health centers, but hatujasikia kutakuwa angalau kituo cha polisi, tukizingatia kwamba katika hizi nyumba kutaishi watu ambao si chini ya 1,000. Hawa watu wote kukaa pale bila usalama ni jambo ambalo linapaswa kuangaliwa vizuri. Pia vile vile hatujaambiwa pale specifically, je, kutakuwa na swala la huduma ya dharura kama ambulance, vitu kama hivi, ili vitu hivi vikiwa pale ndio usalama wa hawa wananchi ambao wataishi pale utakuwa umezingatiwa vizuri. Swala lingine ambalo nimeangalia kwa affordable housing ni mambo ya bei, na yule ambaye anashughulikia affordable housing ameongea yote, lakini kuna yule mama mboga na baba mboga na watu wa bodaboda ambao wamezingatiwa pale vizuri, na nikamsikia kwamba watawekewa mpaka furnitures ili wakitoka kule waache vile vitanda vyao vya mwakishu na waache vile vitu vyao walivyokuwa wakitumia, wamekuwa upgraded, wanaishi kama wananchi wengine. Lakini swala langu linakuja kwa bei ya ile nyumba ambayo anaenda kuingia, kipato kile ama pesa ile atakayokuwa akilipia kwa kila mwezi.
Ndani ya affordable housing na ndani ya ESP markets kuna sehemu ambayo watu wa jua kali wanafaa kuplay katika supply ya materials, especially finishes. Mambo kama frames, window frames. Unahitaji kama kuna welder association ya welders ambao wanaweza tengeneza window frames na standard yao ni nzuri. Ni kazi yangu kuhakikisha kwamba ule contractor hajaenda mbali kutafuta hizo window frames, door frames, even for timber, the doors themselves, whether timber made or steel made. Kwanza tuna source from within. Hapo ndio maswala ya jua kali yanashughulikiwa. So ingawaje nijibu swali lako hivi, Rais alipofanya campaign, mnakumbuka alisema anataka kuimarisha hali ya kufanya biashara ya mama mboga. Labda kusikia jua kali akisema, lakini ndani ya mradi jua kali mko. Juzi tulienda kudesign soko la Shela Malindi, tukakuta kuna mama mboga na jua kali pamoja. Tukaita architect wetu consultant akadesign ule sehemu hili mtu wa jua kali pia hauna nafasi pale.
We are here to listen, to get feedback. What is it that is required at the grassroots? Where are we as a national government making mistakes? What can we do better? Because we are not perfect. We do the very best we can with what we have, but sometimes things slip between the cracks. Sometimes makosa inafanyika, but that's why we're here. We want feedback. We want to know where we have gone wrong, if we have, what we can do better, so that we can improve services for our citizens. Because even us, those of us who are here as public servants, we are also citizens. We also want the success of this nation. Politics will come and go. Every 5 years there will be elections. But a road will stay for 20 years, 30 years. A hospital will stay maybe 50 years, 60 years. So the projects we do today, and we do them properly, these will outlast all of us.
Hii ni changamoto ningependa kutoa kwa serikali iliyofika hapa. Lazima tupange mikakati ya kutengeneza project zetu za serikali. Muda, kitu chochote ni muda. Bila muda hakuna kitu kitasonga.
Indeed, the larger Mwache Dam is supposed to supply Water to Mombasa. That is the way it was designed right from the beginning. There was no plan to supply Kwale County. I also agree with him when he says the existing plan for water supply for Kwale is once Mwache comes online, which is in the next 4 years, God willing, then all the water from Mzima will be shared between Kwale, Kilifi, and Taita Taveta County. While we know all that, what is not clear for Kwale is there is no clear plan about water apportionment between the three counties.
Kutoka pale nitamwalika Bwana Musa aweze kutueleza machache kuhusu kwa nini tuko hapa.
Good morning. My name Sauli Kuno Kirogo, mimi ni chief wa Puma.
So 1 year or so. So niko na hakika tunajuana ama mnanifahamu.
Bila kupoteza wakati, naomba nichukue fursa hii kumkaribisha County Commissioner ili akaendeleze.
Lakini hao wanaona hii barabara, sisi tumezoea hii rough road. We can survive with it. What we ataambia serikali, ingawa unataka kutupatia barabara, lakini kwetu ile kitu ya
If you know the problem, you also have an idea of what we can do differently as a solution. Or rather executes the projects, the way we tackle our planning, any idea that you have.
Good morning. Tobias Chanji, reporter KTN and also
We prefer and not this. We were just talking in
Oh, redio ungetamka kwa sauti because ndio tegemeo.
Asanteni sana.
Kunayo barabara ya Kanana Shimoni ambayo naamini mpaka saa hii kwa sababu ya the economic activities ambazo zinafanyika Shimoni, ile barabara inafaa kuangaliwa vizuri, haiko katika standard ambayo inastahili. Naamini saa hii kutakuwa na lot of activities going on na ile barabara itakuwa inatumika sana, na ile condition ambayo ile barabara iko, sidhani kama itakuwa vyema ikibaki hivyo, wakati ni hivi karibuni port itakuwa inaanza kufanya kazi na mambo itakuwa ni mingi, gari kubwa kubwa zitakuwa zinaingia huko na barabara itakuwa haipendezi kukua kama ikuwa venye iko. Labda pengine muiangalie na pengine labda kama plan iko in place pia tupate kujua.
So the other category of markets, we have the Lunga Lunga and Kinango ESP markets under one cluster, cluster 36. Both of them sharing a contract sum of 130,932,650 shillings. The current fiscal progress for both markets is 3% against a time lapse of 22%. So this ESP market consists of the main market shed that will accommodate 200 traders. We also have a cafeteria, mothers room, cold room, and children play area, an ablution block, garbage receptacle, borehole, among other associated infrastructure like fencing. So those are the currently active projects in Kwale County.
Siku ya leo, we have invited you here to get to hear from you.
Tungependa kusikia kutoka kwenyu. Kutakuwa na maongeo kutoka pande hii, ndio, lakini maongeo mengi tungependa itoke kwa the participants. You ask questions also about government projects, because we are here to talk about government projects. So zile zenye zinaendelea, unaona vile zinaendelea vizuri. Where do you want to be improved? Which areas are there weaknesses? And this forum will form also a basis of a report will be written that will also guide in the way forward as we move forward in the implementation of government projects. We were there during Moi's time. Serikali ikiamua inajenga barabara, inatoka point from A to point B, itajenga whether you like it or not. Upende usipende, barabara inajengwa. Ikiamua inachimba kisima, inachimba. Ikiamua kujenga ofisi. But things have since changed from the time we had also the late President Mwai Kibaki, may his soul rest in peace. Things started changing. This is when we started hii mfumo wa public engagement. And public engagement imetusukuma sana kama nchi, because you get an opportunity to engage with the people to tell you this is what we prefer and not this. Wananchi unaweza mwambia unawajengea barabara, lakini hao wanaona hii barabara sisi tumezoea hii rough road, we can survive with it. What we need most yenye itatusaidia ama tuokoa ni maji. Tunaelewana kweli? So hao wenyewe wataambia serikali, ingawa unataka kutupatia barabara, lakini kwetu ile kitu ya muhimu ama ya maana sana yenye itatusaidia ni maji. Kwa hivyo tujengee, muache damu hapa. And that is the system that has since been adopted by the government. And it is working, and I'm seeing it with the time, it will be improved to work much better and much better and much better.